Utabiri wa nyota yako leo Jumapili tarehe 9 mwezi wa pili ya mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe, ulike na kukomenti, kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya Punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 mpaka Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 9 mwaka 2025 ni siku yako inaanza kwa msukumo mpya, huku Mars ikiingia kwenye mkao mzuri na mwezi. Muunganiko huu unakupa ari na nguvu. Hivyo ni siku nzuri kuanzisha miradi mipya au kujikita kwenye maendeleo binafsi. Uwezo wako wa uongozi unaimarika na utapata kutambuliwa katika kazi na maisha ya kijamii. Hata hivyo, kuwa makini na maamuzi ya haraka, zingatia athari za muda mrefu. Katika mahusiano leo hii, ukionyesha hisia zako za ndani, utaimarisha uhusiano wako na wapendwa wako. Upande wa kifedha leo hii, epuka matumizi ya ghafla. Fikiria mara mbili kabla ya kununua kitu kisicho cha lazima. Upande wa kiafya leo hii, hakikisha unachanganya mazoezi na mapumziko ili kudumisha kiwango kizuri cha nishati yako. Upande wa mapenzi, fursa zinaweza kutokea ghafla, hivyo kuwa wazi kwa matukio yasiyotarajiwa. Katika kazi leo hii, wenzako wanaweza kuhitaji mwongozo wako. Saidia, lakini weka mipaka yako wazi. Jioni ya siku hii ya leo, jaribu kufanya tafakari au mazoezi mepesi ili kutuliza akili yako. Tegemea hisia zako leo na zikuongoze kwenye mafanikio na furaha. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 mpaka Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 9 mwaka 2025, mwelekeo wa sayari unakuletea uwazi na utulivu. Venus, sayari yako tawala, inaungana vizuri na Saturn, ikikuhimiza kutathmini upya thamani zako katika uhusiano na kazi. Huu ni wakati wa kufanya kazi kwa utulivu, lakini kwa umakini pia, kuhakikisha unatimiza malengo yako kwa utaratibu mzuri. Ubunifu wako unaongezeka, na hii inaweza kukuletea fursa mpya za kuonyesha vipaji vyako. Upande wa kifedha ni kipindi kizuri kwa uwekezaji au akiba. Kuwa makini kutapunguza msongo wa mawazo wa baadaye. Mahusiano yanakuwa imara unapotoa shukrani na kuthamini wale walio karibu nawe. Upande wa kiafya leo hii, unaweza kufikiria kuanzisha mtindo mpya wa maisha unaosisitiza utulivu wa kiakili na kimwili. Katika jamii leo hii, huu ni wakati mzuri wa kuwasiliana na marafiki wa zamani au wafanyakazi wenzako kwa mazungumzo yenye faida. Jioni ya siku ya leo, pata muda wa kupumzika kwa kusoma au kuoga maji ya uvuguvugu ili kufurahia utulivu. Tumia nishati chanya ya siku hii kujenga uthabiti katika nyanja zote za maisha yako. Tukiangazia nyota ya Mapacha, ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 mpaka Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 9 mwaka 2025 inakuletea siku iliyojaa mazungumzo ya kuvutia na mafanikio katika mawasiliano. Mercury, sayari yako tawala, ina nafasi muhimu ikikuongezea ubunifu wa uelevu wako. Ni siku nzuri kwa mawasilisho, mazungumzo au maamuzi yanayohusiana na kazi. Uhusiano wako na wenzako pamoja na familia unakuwa bora leo hii na unaweza kupata suluhisho kwa matatizo ya zamani. Hata hivyo, hakikisha unazingatia jambo moja kwa wakati mmoja ili usipoteze mwelekeo wako. Upande wa kifedha leo hii, chunguza kwa makini mikataba au makubaliano kabla ya kuyakubali. Katika mapenzi leo hii, ongeza msisimko kwa uhusiano wako kwa mshangao mdogo wa upendo. Upande wa kiafya leo hii, afya yako itafaidika zaidi ikiwa utatumia mbinu za kupunguza msongo wa mawazo kama vile yoga au kuandika hisia zako. Mchana wa siku hii, fursa za kijamii zinaweza kujitokeza na unaweza kukutana na mtu wa kuvutia. Na jioni ya siku hii ya leo, tumia muda kufurahia shughuli unazozipenda. Fuata udadisi wako leo na ufurahie siku iliyojaa uvumbuzi mpya. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 mpaka Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 9 mwaka 2025 inaleta msisitizo kwenye tafakari ya ndani na ukuaji wa kihisia. Mwezi unaungana na Pluto ukikupa fursa ya kuchunguza hisia zako kwa undani zaidi. Huu ni wakati mzuri wa kuponya majeraha ya zamani na kuweka mipaka mizuri katika mahusiano yako. Asili yako ya huruma inang'ara na utakuwa msaada mkubwa kwa wale wanaokuzunguka. Upande wa kifedha leo hii, angalia bajeti yako na fanya marekebisho madogo ili kuepuka matatizo ya baadaye. Afya yako inaweza kunufaika ikiwa utaangazia mbinu za afya mbadala kama vile kutafakari au kufanya mazoezi ya kupumua. Jioni ya siku hii ya leo, chagua shughuli za utulivu kama vile kuandika shajara au kutembea nje ili kupunguza msongo wa mawazo. Sikiliza sauti yako ya ndani na itakuongoza kwenye maamuzi sahihi. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 mpaka Agosti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 9 mwaka 2025, nyota zinakuangazia kwa mwangaza wa kipekee. Jua, sayari yako tawala, inashirikiana vyema na Jupiter, likikuletea fursa mpya na motisha ya kufanikisha malengo yako. Ni siku nzuri kwa kujitangaza, kuonyesha vipaji vyako na kuweka malengo makubwa. Uwe na msimamo, lakini pia uwe tayari kusikiliza ushauri wa wengine. Kushirikiana kutaleta mafanikio zaidi. Upande wa kifedha, fursa nzuri zinaweza kujitokeza, lakini hakikisha unafanya maamuzi ya busara. Mahusiano yako yataimarika unapoweka muda kuonyesha upendo na shukrani. Jioni ya siku hii ya leo, tafuta njia za kujipa furaha. Fanya mazoezi, cheza muziki unaoupenda au pumzika na marafiki. Leo nguvu zako ni za kuvutia. Tumia siku hii kufanikisha ndoto zako. Tukiangazia nyota ya Mashuke, ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 mpaka Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 9 mwaka 2025 inakuhimiza kuwa makini na mpangilio wako wa kazi. Mercury na Venus zinashirikiana vizuri, zikikupa uwezo mkubwa wa kuchambua mambo kwa undani. Ni siku nzuri ya kupanga na kufanikisha majukumu magumu. Katika kazi leo hii, mawazo yako yatathaminiwa sana na unaweza kupewa majukumu mapya. Upande wa kifedha, epuka matumizi yasiyo ya lazima na weka akiba kwa ajili ya baadaye. Katika mahusiano, mazungumzo yenye upendo yataimarisha uhusiano wako na wapendwa. Jioni ya siku hii, tumia muda kusafisha mazingira yako au kupanga mipango yako ya baadaye. Utulivu na mipangilio ni funguo za mafanikio yako leo. Tukiangazia nyota ya Mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 mpaka Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 9 mwaka 2025 unahimizwa kuzingatia usawa na amani katika maisha yako. Mwezi unapoungana na Venus, unapata nafasi nzuri ya kuimarisha mahusiano yako na kupatanisha migogoro. Huu ni wakati mzuri wa kuendeleza uhusiano wa kifamilia na kijamii. Weka muda wa kufurahia maisha na marafiki au familia. Upande wa kifedha leo hii ni siku ya kuweka mikakati ya matumizi yako. Usikimbilie anasa zisizo na umuhimu. Afya yako itanufaika ikiwa utaweka ratiba ya mazoezi mepesi mepesi kama vile yoga. Jioni ya siku hii, tumia muda kwa burudani kama vile kusikiliza muziki au kusoma kitabu kizuri. Leo ni siku ya amani na upendo, hivyo ifurahie kikamilifu. Tukiangazia nyota ya Nge, ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 mpaka Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 9 mnamo mwaka 2025 unapata msukumo wa mabadiliko na ukuaji wa ndani. Pluto, sayari yako inayotawala leo hii, inaunga mkono maamuzi yako makubwa ya maisha. Leo ni siku nzuri ya kujitathmini na kujua mwelekeo mpya wa maisha yako. Fanya kazi kwa bidii kwenye miradi inayokuletea furaha na maendeleo. Upande wa kifedha leo hii, fursa za uwekezaji zinaweza kujitokeza, lakini hakikisha unachunguza kwa makini kabla ya kufanya maamuzi. Katika mahusiano leo hii, Ukionyesha ukweli wako wa ndani, utaimarisha uhusiano wako na wapendwa wako. Jioni ya siku hii ya leo, tafuta shughuli za kujijenga kiakili kama vile kusoma au kutafakari. Tumia siku hii kufanya maamuzi yatakayobadilisha maisha yako kwa njia bora. Tukiangazia nyota ya mshale, ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 mpaka Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 9 mwaka 2025 unapata msukumo wa kusafiri na kujifunza mambo mapya. Jupiter inakuhimiza kufungua akili yako kwa maarifa mapya na uzoefu wa kipekee. Leo ni siku nzuri ya kuchunguza fursa mpya za kazi au elimu. Mawazo yako yanang'aa leo hii na yanaweza kukuletea maendeleo makubwa. Upande wa kifedha leo hii, usikimbilie matumizi bila mpango. Hakikisha unafanya maamuzi yenye msingi mzuri. Katika mahusiano leo hii, uaminifu na mazungumzo ya kina yataimarisha uhusiano wako. Jioni ya siku hii ya leo, tafuta muda wa kupumzika na kutafakari kuhusu hatua zako zijazo. Pia kumbuka, leo ni siku ya kugundua mambo mapya. Tukiangazia nyota ya mbuzi, ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 mpaka Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 9 mwaka 2025 unapata msukumo wa kufanya kazi kwa bidii na kujenga msingi imara wa mafanikio yako. Saturn na Mercury zinakupa utulivu wa kufanikisha malengo yako kwa umakini mkubwa. Leo ni siku nzuri ya kupanga mipango ya muda mrefu na kuhakikisha unafuata ratiba yako kwa nidhamu. Kazi yako inathaminiwa leo hii na unaweza kupata nafasi ya kupanda cheo kazini. Upande wa kifedha, fanya marekebisho ya bajeti yako ili kuhakikisha ustawi wa kifedha wa baadaye. Katika mahusiano, tafuta muda wa mazungumzo ya kujenga. Jioni hii ya leo, tafakari na uweke malengo mapya ya siku zijazo. Leo ni siku ya mafanikio, ifanye ihesabike. Tukiangazia nyota ya ndoo, ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 mpaka Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Februari 9 mwaka 2025 una msukumo wa ubunifu na uvumbuzi. Mercury na Uranus zinakuletea mawazo mapya na fursa za maendeleo. Leo ni siku nzuri ya kushiriki mawazo yako na wengine, kwani yanaweza kuleta mabadiliko chanya. Katika kazi leo hii, kuwa na mpango mzuri wa kimkakati. Upande wa kifedha, chunguza uwezekano wa uwekezaji wa kibunifu. Katika mahusiano siku hii ya leo, fanya kitu kipya na cha kusisimua. Jioni ya siku hii ya leo, tafuta muda wa kupumzika na kufanya mambo yanayokuletea furaha. Tumia siku hii kwa ubunifu na kujenga kesho bora. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 mpaka Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Leo Februari 9 mwaka 2025, intuition yako inaimarika sana. Neptuni inakupa msukumo wa ubunifu na tafakari ya kina. Leo ni siku nzuri ya kujikita katika sanaa, muziki au shughuli zinazokupa utulivu. Katika kazi, tumia hisia zako kuelewa mahitaji ya wengine. Jioni ya siku hii ya leo, tafuta muda wa kupumzika na kufurahia upweke mzuri. Fuata moyo wako leo, utakuongoza kwenye furaha na utulivu. Huo ndio utabiri wa leo siku ya Jumapili tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2025. Basi usikose kusubscribe, kulike na kukomenti, kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati. Mimi sina la ziada, tukutane katika vipindi vijavyo. Bye bye.